Shule yetu kama serikali ya kijiji Buzilasoga, na hii hasara ya hilo darasa ambayo linaelea kwa juu, kwa chini yake hakuna ukuta, hasara yake ni wale Buzilasoga. Niombe mtendaji usituchanganye. Lengo letu ni kwamba sio kubomoa madarasa yote, isipokuwa yale ambayo ni hatarishi.
Yaani swala la kusema eti kwamba tusubirie project hivi, kimfano leo lile darasa likaponda mwanafunzi akafa, serikali haitafika pale? Itafika kwa sababu gani? Kwa sababu mnatuambia tusubiri project. Yaani sisi madawati sawa, hatuwezi tukachangia madawati alafu yanaenda kukaa chini eti kwamba tunasubiri serikali tuletee. Hilo halipo. Tunataka shule, la sivyo yabomolewe, shule ifungwe.
Shuleni ni shida. Hata mwalimu wetu anajikaza tu afundishe watoto, kusema ukweli. Lakini ukifua nguo tu, akirudi mtoto mpaka unamhurumia. Mtendaji pamoja na mwenyekiti pamoja na hadhara hii, tunaomba mwalimu sasa hii majengo tuyaangushe yale kusudi ionekane serikali yetu na kijiji chetu kinateseka kabisa watoto. Tunaomba hivyo mtu.
Yaani nyie mnavyoumia kwa mzazi wa mtoto mmoja mmoja, hata na mimi pia naumia, kwa sababu litakalotokea la kutokea hapo, kama mnavyosema, mfano jengo likashuka, wa kwanza kuja kukamatwa ni mimi. Yaani mimi ndo wa kwanza kuja kukamatwa kwamba wewe imekuwaje kuwaje, japokuwa wenyewe wamesema watoto wasifanyaje, wasikae kwenye yale maeneo. Mfano mzuri, mwezi wa 11 shimo la choo lilititia pale. Lilivyotitia, tukawazuia wale watoto wasiende kwenye lile eneo la shimo la choo. Lakini kuna watoto walikuwa wanaenda tena, anakuwa anajiwe kabisa, anarusha kwenye yale maji, anaona la yanafanyaje. Sasa kwenye matukio ya namna hii mimi pia nimeshafuatilia, yani anavyosema mtendaji kwamba ameandika barua, mimi nimeshaenda mara nyingi na nimeshatuma, yani picha za hilo jengo tumeshazituma na hisi zimeshafika hata mpaka wizarani. Kwa hiyo issue ya kubomoa jengo la taasisi mpaka mmiliki wa taasisi atoe nini? Kibali. Kwa hiyo tofauti na hapo, labda sasa sisi wenyewe Nzengo kama tunavyofanyaga, tukikamata mwizi, si serikali si hairuhusu kuua. Kama tunavyofanyaga kule, labda sasa sisi wenyewe kwa matakwa yetu tusije tukamshirikisha mtendaji wala mwenyekiti. Sisi wenyewe labda, yani nyie wenyewe muende kwa muda wenu wenyewe, labda mkafanyaje, mkalishushe, lakini msije mkamwambia kwamba tumepewa maelekezo na mtendaji wala na nani. Maelekezo tulionao ya kitaasisi mpaka tupewe nini? Kibali. Hatuwezi kubomoa jengo la taasisi bila kibali, na tunachokifanya sasa hivi tunasubiria kibali ndipo jengo lile lifanyeje. Sasa utakapoenda mwenyewe ukavunja, huyo mkurugenzi akija kukukamata kwamba umefanya uhalifu, hiyo ni issue tena nyingine, kwa sababu unaweza ukaenda ukavunja wakasema umeiba bati. Hiyo ni issue tena nyingine. Usije ukasema umeenda umevunja kule ukasema nimepewa ridhaa na mwenyekiti wa kijiji.
Tumeshaandika barua kwenda kwa mkurugenzi kwa ajili ya kuomba yale madarasa ambayo ni hatarishi kwa watoto yabomolewe. Kwa hiyo hilo ombi tayari nimeshalipeleka kwenye ofisi ya nani? Ya mkurugenzi. Nimeshaandika barua na barua nimeipeleka jana.
Kwa majina naitwa Enoki Bahati, mwenyekiti wa kijiji cha Buzilasoga. Lakini changamoto ya hapa kama ulivyoiona ni dalili za shule ya msingi. Kwa kweli shule ya msingi ni shule yetu hii kama mnavyoiona ni mbovu, madarasa yameshaharibika, lakini pia hata watoto wanasomea nje kwa sababu kuna madarasa baadhi yamezuiwa, yamefungwa kwa ajili ya uchakavu, yananyufwa, mengine yameelea kabisa, ni hatari kwa ajili ya watoto. Lakini kuna pesa ambazo tunasikia zimetengwa kwa ajili ya kuja kukarabatiwa shule ihamishwe ijengwe upya. Kwa hiyo tunasubiri utaratibu ule pamoja na vile, lakini changamoto moja ambayo tumeiona, tumeona ni vyema tuanze na hiki kimoja, tupunguze kwa watoto wetu. Kwa mfano, unaona jinsi unavyoona wanafunzi wanakaa chini, tumeona tuanze na hilo tupate ingalau madawati ingawa wanakaa.
Changamoto hii imedumu kwa muda gani?
Changamoto hii na muda, kwa sababu tangia mwaka jana mimi wakati naingia madarakani nimeikuta hii changamoto.
Mlishawasilisha sehemu husika?
Tumeshawasilisha kwa sababu kila sehemu, kila idara nafikiri wamefika, kuanzia ngazi ya wilaya, ndio maana wakafika wakapanga kwamba shule ijengwe upya.
Wito wako kwa serikali?
Kwa wito wangu kwa serikali tu ili walione mapema, kama unavyoona changamoto kwa wananchi walivyokuwa wameamua wao kwamba bila hata kufanya mchango wa kujenga madarasa, wao wameamua kama wao wamechukua hatua sasa za kwamba wayabomoe yale majengo ambayo yameelea, sije yakaleta hatari kwa watoto.